This is BMTV online channel.
Vifaa tumelipia zaidi ya euro sijui 10,000 na ngapi. Vifaa viko hapa vinatumika tayari, na unajua statistics inafanyika kwamba tunaweza kumonitor kwamba mchezaji anavyojituma, pumzi yake, oxygen level yake, heart resting rate yake na kadhalika. Kwa hivyo hiyo tayari iko kwenye implementation. Kusema kwamba tujaitolea ufafanuzi because this is part and parcel of the secrecy of the club, la kwanza. La pili, mchakato boss, mchakato huko FCC, fair competition. Sisi kama Simba tumemaliza kutoa documents zote na tunaongojea kwamba wao watupe go ahead na ndio tunangojea hilo. Kwa hivyo haiko mikononi mwetu, iko mikononi mwa FCC na kwa kuwa hii ni mara ya kwanza kwenye historia ya Afrika Mashariki na Kati kwamba club ambaye inatoka kwenye a members club inakuwa transformed, kunakuwa na shareholding structure. Na unajua hiyo pia inanipa ugumu. Kwa nini mimi nishawahi kusema kwamba wale wanachama ambao wana kadi halali kwamba watapata hisa bure, na hiyo hisa sio hela ndogo. Hisa ya 400,000 500,000 inaweza kufika. Kwani ukienda kuchukua thamani ya Simba ni bilioni 41 leo. Kama mimi nawekeza bilioni 20 kwa asilimia 49 nafika bilioni 41. Sasa bilioni 41 tumesema kwamba tutawapa hisa asilimia 10 bure, ni bilioni 4. Bilioni 4 ukifanya mahesabu na kwenye hili ndugu yetu Hashim alikuwa anaanza kuharibu. Kwa nini mtu leo mtu ana kadi yake, alafu unajua we kwa nguvu zako, kwa ubavu wako unasema kwamba bana hii kadi hapana, kwamba bana hapa lazima hebu tunifanyie fanyie jambo, halafu ujanja ujanja ndio ta kuorodhesha. Sasa hiyo sio haki boss. Kila mwana Simba ambaye ni mwanachama lazima atapewa haki yake. Kwa hivyo hiyo inaniweka kwanza kwenye ugumu fulani. Kwanza transformation imekuwa blocked, yani haiendi mbele, na nimekuwa mvumilivu. Leo nikwambie kitu moja, leo unaingia kwenye biashara na mtu bana, niuzie nyumba, miaka 3 bado mambo hayaendi, huku mimi naendelea kujitolea. Lazima unafika ukomo, sio? Lakini kwa hivyo na hiyo pia naomba press muichukulie. Kwa nini? Unajua leo Simba ikifanya transformation, mi najua kesho na Yanga watafanya transformation, na wao wakifanya transformation na timu zingine zitafanya transformation, mpira wa Tanzania utakuwa boss, because football needs investment. Umeelewa? Kwa hivyo hili ni la pili. Hii issue ya Bwana Senzo na Mbaga na kuna jamaa mmoja ambaye ni Omari, unajua hili jambo liko polisi, na sisi kama Simba we are cooperating with them kutoa muono wetu na vitu ambavyo tumenasa na yote yako documented, connection zipo, lakini yote hayo tumefikisha kwenye vyombo vya dola. Kwa hiyo sasa mimi leo kutamka jambo, mi naona kwamba sitawatendea haki vyombo vya dola, au nitakuwa natoa dira yangu mimi binafsi ambayo sio haki. Kwa hivyo hao watu kuna tuhuma Basi tungojee vyombo vya dola vifanye kazi yao, na tuna confidence nao kwamba watafanya kazi kwa haki, na tutapata mwisho wa jambo hilo.
This is BMTV online channel.